Leo tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024 majira ya saa 4 na dakika 34 asubuhi huko mtaa wa Pamba kulitokea taarifa ya moto wa jengo ambalo lilikuwa linatumika kwa matumizi mbalimbali. Matumizi hayo ilikuwa ni pamoja na frame za maduka, store pamoja na hoteli. Jengo lilikuwa ni la ghorofa tano, liko kiwanja namba 180 Block U, mali ya ndugu Gibore Gweso, ambalo lilikuwa likifanya shughuli mbalimbali za uzalishaji wa mali. Kwa wito namba 1507, afisa wa zamu aliamuru gari la kwanza kuelekea kwenye tukio ambalo lilifika kwa haraka sana dakika 5 zilizofuatia. Aidha, askari walipambana na kutafuta chanzo cha moto ambao ulikuwa unafuka kutokea kwenye store zilizo chini, lakini moto ukaonekani. Katika kutafuta na kuvunja baadhi ya milango ambayo ilikuwa imefungwa, wamiliki wakidai kuwa funguo hawana. Kwa hiyo ilibidi tuvunje ili tuweze kuzima moto, na kwa mujibu wa sheria, kazi ya jeshi la zimamoto ni kuzima moto na kuhakikisha kwamba hauleti madhara kwa mali pamoja na kwa maisha ya binadamu. Kwa hiyo askari waliudhibiti, walifanikiwa kuvunja na kuingia na kudhibiti moto huo kwa kuuzima ili usiweze kusambaa maeneo mengine. Hivyo moto haukuweza kuhama kutoka kwenye eneo ulikoanzia ambayo ilikuwa ni store iliyokuwa kwenye mezzanine iko chini. Na baada ya kudhibiti moto huo katika jengo hilo la ghorofa tano, store hiyo moja ambayo ilikuwa ina mali tofauti ambazo zilikuwa ni television, na kulikuwa na viti vinavyouzwa, vile viti vya special, pamoja na sofa ambazo zilikuwa huko ndani na mali nyingine mbalimbali mchanganyiko, kulikuwa na kabati na vitu vinginevyo ambavyo vilikuwa ni vingi kwa kweli. Changamoto iliyokuwepo kubwa iliyojitokeza ulikuwa ni upangaji mbovu sana wa store hiyo, kitu ambacho kilikuwa ni kikwazo kwa wazimamoto walipokuwa wakijaribu kuingia na kuzima moto huo, wanakumbana na vitu ambavyo vinawakwamisha kupita. Lakini pamoja na hayo yote, kwa kuwa askari hawa wana mafunzo maalum ya kuruka na kufanya kupita kwenye maeneo ya vikwazo, walifanikiwa kuuzima moto huo kikamilifu kwa kutumia magari mawili ambayo yalikuwa na maji mwanzo mpaka mwisho ya kuweza kuishiwa maji. Na kwa mujibu wa jeshi la zimamoto, wa sheria jeshi la zimamoto na uokoaji kifungu cha 5, jeshi la zimamoto miongoni mwa majukumu mengine linalo jukumu la kufanya uchunguzi wa chanzo cha moto. Hivyo wakati wa uzimaji wa moto uchunguzi huo ulianza, na hata baada ya uzimaji wa moto uchunguzi huo umeendelea. Kwa maana hiyo, baada ya muda mfupi uchunguzi utakapokamilika, basi tutatoa taarifa kwa vyombo vya habari, lengo likiwa ni kuzuia majanga kama hayo yasitokee, na tutakapojua chanzo tutaelewa moto wa namna hiyo unaweza kuzuiwa pia kwa namna gani, na kusaidia idara zetu nyingine za tafiti kuhakikisha kwamba matukio haya hayaendelei tena. Rai yangu kwa Watanzania na wamiliki wanaokaa mkoa wa Mwanza kufuatia tukio hili ni kwamba zile store zetu au maghala yetu ambayo tunatumia kuhifadhi bidhaa mbalimbali za madukani au zile za viwandani, tuhakikishe kwanza zinapangwa katika utaratibu unaostahili, na watoe ushirikiano kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanapopita kufanya ukaguzi kwenye maduka yao, basi na hizo store wasio wanatuficha, kwa sababu tunatakiwa tuzikague ili tuwaelekeze kwamba ukiweka bidhaa fulani na bidhaa fulani zinaweza kuleta madhara, au unapozipanga basi uzipange kwa umbali gani ili iwe salama kwa wanaoingia na kutoka kwenye jengo, au inapotokea dharura kama ilivyotokea moto, basi watu waweze kuingia na kutoka bila kuwa na vikwazo vya kuwazuia. Pili, niwaombe sana wakazi wa mkoa wa Mwanza kama walivyofanya wakazi wa mkoa wa mtaa wa Pamba kutupigia simu Jeshi la Zimamoto kwa wakati. Hili jambo limekuwa ni tatizo sana. Ninaomba sana Watanzania wanaokaa mkoa wa Mwanza na yeyote atakayesikia taarifa hii kwamba kupiga simu namba 114 kwa maana ya 114 hii iliyoko nyuma yangu hapa Ni namba ya dharura ambayo baada ya kuipiga ndipo unaruhusiwa kuendelea kupambana na matukio haya moto, ili waweze kufika haraka, kwa sababu moto unapowaka lile joto linaweza kuwasha vitu vingine, na ndio maana usambaaji wa moto unaanza kidogo, lakini unapokuwa mkubwa unasambaa kwa haraka zaidi. Kwa hivyo ninawaomba sana Watanzania tupige simu kwa wakati. Tunapopiga kwa wakati na jeshi la zimamoto linafika kwa wakati, tuko imara kuliko jana na tuko imara vizuri zaidi kuhakikisha mali za Watanzania hazipotei na hazitapotea kamwe.